Mudathiri Yahya, moja kati ya wachezaji wazao wenye kiwango bora zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa Azam Football Club alifanya mambo makubwa, lakini hivi sasa yupo ndani ya uzi wa Dar es Salaam Young Africans, jeshi la Jangwani. Maswali na watu mfanano umekuwa ni mkubwa sana wakimfananisha mchezaji huyo Mudathiri Yahya na kiwango cha Faisal Salum Abdalla, wengi wakisema kwamba Mudathiri Yahya ana kiwango mara mbili ya kile alichonacho Faisal Salum Abdalla, lakini wengi wamekuwa wakisema hapana, si hoja ya msingi na wala si hoja yenye ukweli. Kwa namna moja ama nyingine, watu wanasema kwamba Faisal Salum Abdalla ni mchezaji bora na anapaswa kuheshimiwa kwa kile ambacho amekifanya katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ukizungumzia current performance ya Mudathiri Yahya inaonyesha majibu ya wazi ya kwamba ni mmoja wa wachezaji wenye kiwango bora, ni mmoja wa wachezaji wenye mchango mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, kwani ameisaidia klabu hiyo kuchukua pointi tatu muhimu katika michezo kadhaa ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ameisaidia timu yake kufuzu katika hatua hii ya robo finali klabu bingwa barani Afrika katika mchezo wa jana dhidi ya CR Belouizdad. Goli la kwanza lilifungwa na Mudathiri Yahya, lakini wengi wamefika mbali zaidi wakimfananisha kiungo na kiungo wa Simba Fabrice Luamba Ngoma. Ni yupi mchezaji mkubwa? Ni yupi mchezaji mwenye uwezo zaidi? Na mtazamo imekuwa tofauti tofauti. Sasa mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo ambapo unaipata habari hii, waweza kutoa maoni yako kupitia katika hilo eneo la comments, unaweza kucomment, unaweza kutoa maoni yako pia kupitia eneo la comments ambalo lipo hapo chini ya video hii. Lakini mpenzi mtazamaji, wewe pia una kipi ambacho pengine unaweza kukielezea kupitia wachezaji hawa watatu ambao tumewaweka mezani, kwa maana ya Mudathiri Yahya, Faisal Salum Abdalla, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma. Ni wachezaji watatu, wawili wakizawa, lakini mchezaji mmoja ni raia wa Kongo ambaye ameweza kukipiga katika vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo AS Vita, bila kusahau alikuwa katika klabu ya Raja Casablanca na vilabu kadhaa pale Afrika ya Kaskazini. Na huyu ni Mudathiri Yahya, ni mmoja kati ya wachezaji hatari na tegemezi hivi sasa. Pengine kocha Gamondi pindi ambapo anapanga kikosi chake, basi hawezi kusahau jina la mchezaji huyu kwa maana ya Mudathiri Yahya, moja kati ya wachezaji ambao wanaonyesha mambo makubwa zaidi. Lakini hoja ni kwamba ni kwa nini huwa anafananishwa na Faisal Salum Abdalla na staili hii yake ya ushangiliaji ya kuchukua gari yake na kuifanya kuwa simu ni staili yenye maana gani? Leo nitakujuza mengi kuhusiana na staili hii ya ushangiliaji ya Mudathiri Yahya. Kwa nini amekuwa akifanya hivyo mara nyingi? Kwa nini amekuwa akifanya hivyo mara nyingi pindi ambapo anafunga goli? Kumbuka kwamba wakati Mudathiri Yahya anajiandaa kujiunga na miamba hiyo ya Jangwani Young Africans, kulikuwa na maneno mengi sana ya kwamba anaenda kuvaa vipi viatu vya Mzanzibari mwenzake Faisal Salum Abdalla. Wengi wakasema ya kwamba hana uwezo wa kufanya hivyo, hana uwezo wa kuonyesha kiwango kama ambacho kila amekionyesha Faisal Salum Abdalla. Kwa hiyo hii ni call up ya wale ambao wamekuwa wakimchukulia mtu poa, wale ambao wamekuwa wakimchukulia mchezaji wa kawaida. Hii ni call up kwa haters, hii ni call up kwa haters, hii ni call up kwa wale ambao wanamchukulia Mudathiri Yahya ya kwamba ni mchezaji wa kawaida ambaye hana kiwango bora, hana kiwango ambacho anaweza kufananishwa nacho na Faisal Salum Abdalla. No doubt Faisal Salum Abdalla ni mmoja wa wachezaji bora sana, lakini currently Mudathiri Yahya anatakiwa apewe mawa.